Mchicha uliopita, mtazamaji wa Galaxi Media, nilikuja hapa kukwambia juu ya ngoma ya kwake Alikiba iliyoshushwa huko mjini YouTube. Ngoma inaenda kwa jina la Ubuyu Singeli ambayo aliifanya kabisa na ilikuwa ikitarajiwa, ilikuwa ikisubiriwa na Watanzania. So alikuwa akitumiwa kushusha ngoma hiyo ni msanii wa Kongo ambaye anaenda kwa jina la Sopolo Guno Denams ambaye aliwahi kufanya ngoma na Aslay na kudai kwamba ngoma ya Alikiba imeendana kabisa na ngoma yake, so ikaonekana ishushe huko YouTube. Lakini hivi sasa muda sio mrefu pia msanii huyo amesema kuwa yeye na timu yake hawahusiki na taarifa hizo, ikibainisha kuwa hajawahi kushiriki katika hatua hiyo, hatua hivyo wimbo uliodaiwa kuwa chanzo cha mzozo huo, Nishakupenda aliyomshirikisha Aslay haujafanana na wimbo wake na yeye hahusiki katika kushusha ngoma ya kwake Alikiba huko YouTube. So mpaka dakika hii hatujui ni kitu gani kimesababisha ngoma ya King Kiba kushushwa huko mjini YouTube. Maswali yamekuwa mengi kwa sababu aliokuwa akitumiwa ni huyu msanii kutokea nchini Kongo. So hawajui sasa, mpaka sasa hivi haijajulikana, lakini kupitia King Music waliandika kwamba ngoma hiyo itapandishwa muda sio mrefu. Sisi it is Galaxi Media, make sure not follow, subscribe, share, utakometisha. Mimi ni Jojo TZ.